Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, tumebadili mambo kidogo manake studioni tuna mgeni wetu David Mategwa, nafikiri sijakosea. David Mategwa, mashindano katika mashindano haya mashirika cooperative ushirika ni radhi.
Ushirika. Ushirika.
Wewe sasa ni katibu mkuu, wewe ndio mwenyekiti ama?
Mimi ni mwenyekiti wa Ushirika Celebration Day Sports Committee. Yes, mimi ni mwenyekiti.
Na haya ni mashindano nafikiri kila mwaka.
Hii mashindano ni ya kila mwaka, huwa tunaifanya kila mwaka. Yeah, so huwa tunaifanya katika mwisho wa mwezi wa 6 kwa kuprepare siku ya ushirika katika ulimwengu ambayo huwa tunafanya weekend ya kwanza ya mwezi wa 7 ambayo tutafanya tarehe 7. Yeah.
Sasa Somo, nauliza hivyo makusudi kwa nini? Macho yote yako kombe la dunia. Lakini hawa cooperatives wameamua
No, lakini unajua wao mashindano ya kila mwaka na ratiba yao ni tofauti na ya FIFA.
Sasa haizi kabadilishwa kidogo.
Hilo la kwanza. La pili, hebu angalia tarehe 7 kuna nini? Labda ni siku ya mapumziko. Nashuku.
Yeah.
Lakini bro, ungemwacha.
Nashuku ni siku ya mapumziko kombe la dunia.
Lakini umemuuliza, anyamaze nimemuuliza.
Si umeniuliza angalau. Manake wao pia wanaona na yeye pia anafuatilia kombe la dunia. Na atakueleza ni shabiki wa timu gani labda. Kwa hiyo nashuku hiyo kalenda yao huenda.
Huenda. Naam, Bwana Mategwa, kombe la dunia umekuwa ukilifuatilia kwa karibu?
Kabisa.
Unashabikia timu gani?
Nilikuwa shabiki wa timu zetu za Afrika kwanza. Lakini tena nikiangalia timu ambayo naisupport sana, timu ya Belgium inanipendeza sana. So naisupport, na pia ningependa sana kusupport timu zetu za Afrika ambazo zitasalia katika hiyo mashindano.
Naam, mashindano haya ya ushirika ni timu zipi pengine disciplines? Maanake je, kutakuwa na football, kutakuwa na soka, kutakuwa na netball, riadha, tutarajie nini bwana? Maanake anaanza kesho sio ama?
Inaanza kesho. Tunaanza kesho asubuhi. Na tutakuwa na football, tutakuwa na netball, na tutakuwa pia na volleyball for men, volleyball for women, na pia tutakuwa na basketball. Yes.
Kama
Wapi hajatueleza venue yanafanyika wapi, ndio tuje tutizame bwana.
tuje bwana.
Kina
Tuzishabikie timu zetu,
Kweli
hajaulizwa.
tujue kiingilio itakuwaje, maana huyu ataingia na beji ya Radio Maisha.
Yeah.
Wengine labda kiingilio na ni wepi bwana.
katika vyama vya ushirika, katika vitu zile tunafanya,
Ala.
hatulipishi ile michezo.
Mmemsaidia Mkangai?
Hatulipishi. Na venue yetu itakuwa katika Railways Club.
Railways Club.
So tutafungua milango. Washiriki wote wale wanataka pia kuingia katika vyama vya ushirika tunawakaribisha, kwa sababu tukifanya hivyo pia tunataka kuwaleta wengi. Sijui wewe ni uko katika chama ya ushirika gani, na tukifanya hivyo, tukicelebrate hivyo, tunataka ya kwamba tuwe na wanachama wengi. Hii ndio
Bwana Mategwa, mwelekezi wangu Jared Ontobo anauliza saa ngapi haswa hii milango yafunguliwa saa ngapi? Manake anataka kuomba ruhusa angalau.
Ahepe.
Sasa sikuhepa.
Ukishaomba ruhusa,
Sikuhepa, ukiomba ruhusa bro hujahepa.
Okay, hatapewa.
ushapata ruhusa.
So mwambie tu ahepe kwa sababu
Naam.
Tunamhitaji hapa.
Tunamhitaji hapa.
Milango yetu tunafungua saa 2.
Naam.
Saa 2 kamili, saa 2 yetu ya Kiingereza, si ya Kiafrika. Saa 2 tutakuwa watu wameshakusanyika katika uwanja, wachezaji watakuwa washaingia.
Naam.
Na pia tutaanza, mgeni wa heshima atakuja asubuhi kitu kama saa 3:30, michezo ianze. Yeah.
Naam, kwa kawaida mashindano haya ya ushirika huwa na upinzani, maanake umesema kwamba dhamira kando na pengine majamaa kuwania tuzo mbalimbali, pengine ni kuleta ule uwiano, interaction pia, watu wajuane, wajua tena.
Yes. Yes.
Na sijui kama mashindano kama haya huwa yana upinzani wowote ama huwa jamaa kuja tu ku friendlies tu ku relax ama kuna upinzani?
Friendlies.
Unajua mahali kuna ushindani lazima kuwe na upinzani.
Naam.
So watu wanapigania, kunaye vikombe kama hii ambaye sasa nani hataki kupata kikombe. So kutakuwa na ushindani mkali sana, haswa upande ya football.
Okay.
Kutakuwa na ushindani na upande ya volleyball.
Hapo ndio tutakuwa na wale wachezaji international wa volleyball, tutakuwa na wachezaji kutoka kwa timu tofauti tofauti, vyama vya ushirika zote zitakuja pamoja.
Umesema yanatamatika, yanaisha Jumamosi.
Inaisha Jumamosi.
Yanaanza kesho
Somo tutaenda hadi
Inaanza kesho siku tatu.
hadi Jumamosi.
au siku tatu.
So kuna timu za wanaume ama pia kuna za wanawake pia?
Hadi Jumamosi. Wanawake pia wako na timu zao.
Wanawake.
Hilo la kwanza ameuliza, manake yeye ni kutetea jinsia ya kike, la
Tetea jinsia ya
Okay.
kwanza.
kike.
Pili, sijui kama mmeangalia upande wa msosi, manake refreshments
Haha.
Mkangai usirudishe tu bwana.
itakuwaje? Ni sehemu ya burudani kwa mashabiki, sio na watazamaji baba.
Muhimu sana bwana eh?
Mambo ya mulo.
Mlo.
Kwa wageni kama yeye.
Kwanza nitapitia.
Kwa wakeni kama maarufu kama yeye pia
Majana kesho nitapitia.
Steven Mkangai.
na mimi nimesikia jina yake. Na mimi nitakuwa katika area hiyo,
Sana, nashukuru.
Utashughulika.
nitamshughulikia sana sana kwa ile mambo ya samaki na
Ah, yeah.
kuku na ugali.
Nani kama wewe?
Ay, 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 ay. Ah, bana.
Papa.
Umemsaidia maanake tayari alikuwa na
Kesho nipo.
Na atakuja na wafuasi.
mate. Pengine na watazamaji ambao wanakutazama live kupitia KTN News, Zilizala Viwanjani, kuna baadhi ya mashabiki wapenzi tu wa michezo ambao wangependa kuja, pengine unawaeleza nini kuhusiana na mashindano haya ya ushirika?
Hao mashindano yetu ya ushirika, sababu ambayo tunaifanya hivyo, tunataka wananchi wengi wahudhurie hiyo mashindano kwa sababu cooperatives zetu, principles zetu ni kucollaborate. One of the principles, collaboration among the cooperatives. So nchi ya Kenya inaongoza katika Afrika kukuwa na vyama vya ushirika vile zinafanya vizuri pia na namba kubwa. So tunataka wale wamepaki kuingia katika vyama vya ushirika wajisajili.
Wajisajili ama.
So tungependa wakati tutakuwa na hiyo mashindano tuwe na hao watu wengi waje kuhudhuria hiyo mashindano. Yeah.
Somo. Nimkatize mgeni kidogo, maanake atatusaidia pia kuangalia michuano ya leo kwa haraka haraka. Lakini si utamwita mgeni ama nimwite jamaa aliyeshinda?
Anakusikiza tu. Maana
Steven Onyango.
Ama mpigie simu.
Steven Onyango. Steven Onyango.
siwezi nikawa mtu wako wa mkono. Ati unitume. Karibia hapa baba.
Karibu, karibu bro, karibu, karibu, karibu bana.
Karibia. Onyango, sio feel at home.
Karibu kwa Zilizala Viwanjani.
Asante sana.
Sasa nimpatie jamaa
Karibu sana baba.
Asante.
wa
Shabiki wa timu gani?
Argentina, Argentina.
Ayayaya, mvishe Steve. Huyu ni Argentina, mpe jezi.
Bana wewe.
Sasa utazamia wapi wewe Zilizala, utazamia wapi?
Mimi natoka Dagoretti, mtaa ambayo inaitwa Satellite. So jana nilikuwa natizama na ile swali ambayo uliuliza kuhusu Nigeria, na nikasema kuwa timu ya Argentina kwa kuwa ilikuwa imepoteza mechi yake hiyo ingine dhidi ya Croatia, jana ingejituma na kweli ilijituma, na mliona chenye Messi alifanya katika kwenye uwanja. Yeah.
Kwa hiyo wewe ni Argentina, hii Nigeria una habari nayo.
Mimi ni Argentina. Ndio.
Sawa, tutakutana muungano wa Afrika.
Nyumbani pale watazama, nyumbani pale watazama Zilizala na nani? Pengine ungependa usija kiziliza, tuma ujumbe bwana, salimia watu nyumbani.
Kuna Andrew tunasoma naye pia hapo Moi University, ni friend yangu sana na pia anapenda kutizama hili kipindi na kina Dirango hapo hivi, wote tu ni wengi sana. Ndio.
Vizuri. Naam, kwa haraka haraka basi.
Sasa mimi naomba kitu kimoja.
Naam. Naam.
Huyu pia ni mgeni wetu. Jezi mimi naiona hiyo nyingine hapo.
Tumpe.
Yaani angepewa wallahi, yaani nakuomba.
Asante sana.
Leta sasa hivi.
Kama angepewa ningefurahi sana.
Sasa nimpatie hino kwa nini bro?
Asiondoke mkono mtupu.
Uone Seza Nkula kashiba. Ama unaje? Maana hii ndogo.
No, hata ikiwa ndogo atampa shabiki, atampa mwanao. Yaani usio wewe toa bwana.
Mbona asivae? Haya.
Steve, msaidie.
Jared Ontobo, kwa haraka haraka tuangalie michuano ya ratiba kwa haraka haraka kama dakika moja mbili, sawa.
Toa jezi wewe. Ah, sawa.
Hataki kutoa jezi.
Asante. Haya, angalia njoo nisaidie. Njoo kazi ya mkono hapa.
Bwana mgeni wangu angalau atashughulikia tumbo la Mkangai kesho bwana.
Haya. Bila shaka mpatie David Mategwa kwa haraka haraka. Naam.
Karibu sana angalau.
Ratiba hii ya leo somo, Steven Mkangai,
Naam.
Asante sana.
David Mategwa na Steven. Steven.
Okay, original Steve na
Steven.
Naam, kwa haraka haraka somo. Ama tuanzie Steve, eh?
Aha.
Steve, Serbia, Brazil.
Mpe nafasi angalau.
Brazil hapo. Brazil itachapa Serbia.
Kwa nini?
Brazil hapa wanahitaji sana kufuzu kwa raundi ambayo inakuja na natumai Neymar atafanya maneno leo usiku.
Steve Mkangai?
watawapiga vibaya sana Serbia. Yaani Brazil itawararua vibaya. Yaani itawararua. Kwa hivyo ni Brazil.
Somo?
Watapata ushindi Brazil, maana ukiangalia ile kundi Ni timu moja imeondoka Costa Rica, lakini Brazil, Serbia na Uswizi wote wana nafasi kubwa ya kufuzu. Kwa hiyo nafikiri watashinda Brazil, lakini lakini watawashinda.
Watashinda tu. Devi, ni Devi eh? Devi.
Yes.
Jamaa la ushirika.
Jamaa la ushirika.
Vyama vya ushirika. Unaonaje hapo?
Brazil.
Serbia, Brazil.
Brazil eh?
Brazil.
Mangapi?
Mawili kwa nunge.
Mawili kwa
Haya, Nemanja Matic anawasikiza Matic.
Uswizi, Switzerland na Costa Rica
Switzerland.
mangapi?
Moja.
Moja. Somo?
Wamekuwa Costa Rica wameaga mashindano na Uswizi unajua wamekuwa na bala zao. Shaqiri, Xhaka na beki yule ambaye amejiunga na Arsenal. Lakini bahati nzuri hawakupigwa marufuku Liechtenstein.
Christina.
Wamepigwa tu faini. Si unajua mambo yao na Kosovo na nini, lakini nahisi Uswizi watapata ushindi, watafuzu wao sawa na Brazil.
Mkangai?
Switzerland. Naam.
Mi naona
Steven?
hapo naona sare ya 1-1.
Moja kwa moja. Steve, Mexico, Sweden.
Mexico.
Hawa mwanzo wanacheza wanaelekea
Chicharito
Wanaelekea
mapumziko.
Mkangai?
1x Mexico ama sare.
Somo?
Huu ni msamiati gani huu 1x wanatumia vijana siku hizi?
Hata sijui bwana.
Najaribu kutafuta matokeo manake hizi wamekwenda mapumzikoni.
Ni half time naam.
Mexico, Sweden hawajafungana. Korea na Ujerumani muda wa ziada kipindi cha kwanza hawajafungana.
Hawajafungana.
Kwa hiyo kipindi cha pili tutarajie Ujerumani wanaweza wakavuka na Mexico.
Nipitie rafa mbili tatu kisha tufunge kipindi. Je, Serbia watakuwa kizuizi kwa Brazil kuingia raundi ya 16 bora? Sema nasi. Nomad Boy anasema Brazil is unstoppable, nothing can stop the samba music, the samba boys. Victor wa Nangila anasema draw Simbaya. Nani Wanyama Agri anasema naomba Serbia wabanduliwe, bila Brazil dimba litakosa ladha. Eric Munene anasema la, Serbia si kitu bwana, Brazil lazima itashamiri sana tena sana. Fuad Ismail anasema naipigia upatu Brazil, lakini wajichunge na Serbia, wakijua Serbia wana umahiri na uwezo wa kumshinda wao. Ni mie Fuad Ismail kutoka Wajir. Zingine mbili. Alex Aleki anasema niko ndani ya kipindi kwa mpigore. Sijui mpigore na maisha nini. Felix Araprono anasema vipi wazito? Baba Nora vipi gwiji? Mjibu.
Salama, nashukuru bwana. Mzima sana.
Anasema Brazil bila shaka watashinda mechi ya leo. Anasema ni jambo la kusikitisha sana kuona timu zote za Afrika zikiondolewa katika mashindano haya. Stanley Msaki anasema la hasha, Brazil tatamba, komboa mbili, komboa ufe.
Kombo ufe.
Somo, next match Radio Maisha tunaangazia Brazil.
Brazil, tutakuwa na Brazil dhidi ya Serbia. Tuna jezi kadhaa, jezi ambazo zingali ndani ya karatasi na tuna hela shilingi 5,000 pesa taslim, na tunafurahi sana kwamba Steve Mdogo na vyama vya ushirika watakuwa wanasikiliza Radio Maisha saa 3 usiku.
Vyama
takuwa ndani.
Hivi ni vyama vya ushirika hivi.
Karibuni sana,
Karibu sana.
Asante.
tutafuatilia kwa makini mashindano hayo kutoka kesho. Tutahakikisha kwamba angalau matokeo tupate matokeo, sio?
Yes.
Na endelea kutazama Zilizala Viwanjani, bila shaka sisi tupo hapo kwa sababu yako, na usisahau pia Radio Maisha, tuko mbele
tuko mbele
Pamoja.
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 Unabisha.
Unabisha over the bar, over the bar, over the bar.
Karibu sana, karibu sana.
Karibu.
Karibu sana. Steve, congratulations.
Karibu sana bro.